Ibrahim Lithome, kuna swala kwamba viongozi wa kidini kwa nchi yoyote ama kwa nyumba yoyote wana mchango mkubwa sana kwa kutuonesha mwelekeo wa maisha, na ukijua mwelekeo wa maisha ndio tutaishi maisha tunayoishi hivi sasa.
Naam. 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 Naam.
Kama viongozi wa kidini, mnadhani mmefanya kila iwezavyo kuhakikisha mnatupa mwelekeo bora kama taifa la Kenya tunapokuwa tuna misimamo yetu ya kisiasa, lakini mtuoneshe kwamba haya ndiyo maadili wakati mnatofautiana kisera?
Nashukuru sana Rashid kwa hilo swali. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa vyombo vya habari vimetambua kuwa viongozi wa kidini ni washikadau muhimu katika hili swala. Wajua, tumetoka mahali ambapo tulikuwa tunaambiwa viongozi wa kidini kazi zenu ni makanisani na misikitini. Unakumbuka Archbishop kule tulikotoka. Lakini baada ya hapo watu wametambua kuwa sisi ni washikadau muhimu sana. Na Rashid, nitakwambia hivi. Wajua, yule aliyetengeza kwa mfano gari la Toyota ni Mjapani. Na Mjapani ndiye mjuzi zaidi kuhusu hilo gari, na ndio sababu ukilinunua anakupa na kijitabu. Ili uweze kutumia vizuri, fuata maagizo yaliyo hapa, kwa sababu yeye ndio aliyetengeneza ile gari. Na kwa Mwenyezi Mungu ndio mfano mkubwa. Yeye ndiye ametuumba na akatuumbia huu ulimwengu, na bila shaka yeye ndiye mjuzi zaidi ni yepi ambayo tukifuata kutakuwa salama, yepi ambao tusipofuata kutakuwa kuna mabaya. Kwa hivyo kama we ni Mkristo, kama Archbishop hapa akona kijitabu cha kumwelekeza, Biblia imetoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye alituumba na anajua zaidi kuliko sisi ni vipi tuishi kwa amani. Kama ni Muislamu ni na Qur'ani, kama ni Mhindi ana Gita na mwingine yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukosea, alituumba na akatupa mwelekeo. Kwa hivyo viongozi wa kidini ndio walinzi, kwa kizungu tunasema custodians, wao ndio wanaweza kuja kutoa mwelekeo. Halafu Rashid na Hassan, mkiangalia hivi sasa kila mmoja anavutia upande wake, kwa sababu kila mmoja anaangalia maslaha yake. Viongozi wa kidini hawana maslaha yoyote, na wao wangependa kuwe na amani, kwa sababu ndio jukumu ambalo wametwikwa. Mkristo atasema is a calling, na sisi tunasema hivyo, ni mwito fulani wa kumtumikia Mwenyezi Mungu ili watu wa Mwenyezi Mungu wakae kwa salama, na hakuna dini ambayo inatangaza kuwe na vurugu. Halafu ukiangalia sababu nyingi za watu kuteta na kuwa hata na vita ni kwa sababu ya watu kutokubali kuwa tuna tofauti. Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti kwa hekima yake. Mwenyezi Mungu angetaka angetuumba sisi wote wa China tujenge mabarabara huku, au angetuumba sote wa Afrika au wazungu, lakini kwa hekima yake, na tunajua kwenye Qur'ani ametuambia nimewaumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, kisha ndani yake kukatoka makabila haya yote. Kwa hivyo tukubali kwanza tofauti zetu ni kadari ya Mwenyezi Mungu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hata dini, Mwenyezi Mungu angetaka sote tuwe watu wa dini moja, basi tungekuwa watu wa dini moja kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ni mapenzi yake kuwe na hizo tofauti. Hata masala ya kisiasa, hatuwezi sisi wote kuwa na mtazamo mmoja, tuwe na mtazamo tofauti tofauti, lakini isiwe ni sababu ya kupigana. Hapa tulivyo wanne hapa, tuna tofauti zetu, kila mmoja na tofauti yake. Mbona hatupigani? Kwa sababu tumekubaliana tuna lengo fulani. Kwa hivyo kama Wakenya na kama viongozi wa kidini, sisi ndio tuna nafasi nzuri zaidi ya kutoa mwelekeo na kuambia Mwenyezi Mungu anataka tukae hivi pamoja na kuwa tuna tofauti zetu.
Kabla nimlete askofu, kuna umezungumza ukafafanua vizuri zaidi. Mtu ambaye anakusikiza labda atauliza swali, mbona viongozi wa kidini wengi wasiwe na mtazamo kama huo?
Naam.
Kwa sababu wameonekana viongozi mgala muue, lakini yake yake umeona katika umeona waseme mbona kama ni hivi, mbona wengi wasingekuwa hivyo ambavyo wanavyozungumza Sheikh Ibrahim Lithome?
Naam. Ni kweli. Naam.
Tatizo liko wapi?
Tatizo liko ni kuwa sisi wote hatuko sawa. Kama kwa kizungu anasema we are not homogeneous. Kuna watu ambao wana udhaifu wao wa kibinafsi. Lakini ninasema hivi, kama ni Mkristo, angalie Biblia inavyosema. Utaona inazungumzia habari ya amani na kutomdharau mtu mwingine na kumpa nafasi mtu mwenye mtizamo tofauti na wako, mpe nafasi naye, na mkitofautiana msipigane. Unaona? Ukiangalia pia katika Qur'an na vitabu vingine vyote tunaelekezwa hivyo, lakini tunaambiwa katika kila soko hakukosi, sitaki kutumia hilo neno ambalo linatumika ni baya zaidi, lakini kuna watu ambao wanakwenda kinyume na mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunasema hivi, pamoja na hivyo, wengi ni wale ambao wanatangaza kuwa tuweni na huu msimamo kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka tuishi hivyo.